Napenda kwanza kuishukuru serikali yangu kwa kuniamini na kwa kuhakikisha kwamba katika events nyingi za kiserikali na kwa mstari wa mbele katika kuwasilisha ujumbe na maanisha kuperform katika majukwaa tofauti. Hii moja kwanza ni seme ni fursa nzuri kwangu mimi, na pia ni moja ya kupiga hatua kubwa sana, na pia ni moja ya kuaminika, kwa sababu unapofanya event kubwa kama hizi za kiserikali kama msanii kushiriki, basi inakuwa tayari wewe umeaminika na unaonekana kwamba una kikubwa zaidi unataka kukiwasilisha. Kwa hiyo najivunia sana kwa hili na naomba Mungu anizidishie zaidi na zaidi, badala ya hapa ilipo iwe zaidi na zaidi kabisa, ili kufanikisha malengo na ili kupiga hatua zaidi. Hilo. Ninapokuwa katika stage, ninapovaa ile kanzu, kwanza ile ni naweza kusema kama ni gwanda, ni utambulisho wangu maalum, kwa sababu hata vikosi tunaona wana utambulisho wa fomu zao. Sasa na mimi Kirobo kama Kirobo, ile kanzu ndo utambulisho wangu. Ninapovaa ile basi ndo nakuwa na morali zaidi. Kama ina mwasho mwasho fulani hivi. Kwa hiyo nikivaa ile morali inakuwa iko kubwa zaidi, tofauti na nikivaa kivazi chengine. Najiona kama sijakamilika vile, au najiona kama nilotoka uani bila nguo, lakini sasa nikishavaa kitu kile, yani majini yote yanakuja hapo hapo, vitu vinakuja tu.
Kwa bibi kanzu ile.
Yani ile kanzu ni asili. Ukisikia asili ndio ile pale. Asili, kuna asili ya Mzanzibari, kuna asili ya wapi, lakini ile ni asili ya Kirobo. Ili Kirobo awe Kirobo basi awe na ile pale. Na hata akija mwizi ndani naambia chukua nguo zote, niachie hii kanzu tu basi. Na kama kuna pesa zichukue, lakini hii kanzu niachie.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online